Hiyo miungu sasa mlifanyaje? Shika hii.
Maana yeye
Ni kamera.
tuliangalia ndani yake tukaona huyu amekataa miungu hiyo, na hiyo miungu ilikuwa inastahili yeye,
Eh. Muli eh. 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 Hiyo miungu ilikuwa inastahili yeye. Sasa wewe ni nani?
lakini naye amekataa kabisa.
Wewe ni nani sasa?
Huyu
Wewe mwenyewe unafanya hiyo kazi?
si nyanya,
Wewe ni nyanya aliyezaa mama yake ama aliyezaa nani? Aliyezaa nani?
nyanya wa ukoo wa baba yake, nyanya wa ukoo wa baba.
Eh? Eh? Oh, nyanya ya ukoo, ukoo wa baba. Aha. Alafu wewe uko hai ama ulikufa?
Alikataa, alikufa kitambo huyu,
O, nyanya alikufa miaka mingapi?
kitambo huyu.
Eh? Miaka mingapi?
Alikufa kitambo,
Eh?
miaka mingi.
Miaka mingi. Aha. Alafu sasa hii nyungu ndani mliweka nini? Yake ni nini mlichukua mkaweka pale?
Miungu yake aliachia msichana wake ndiye alikuwa anafanya hizo maneno.
Eh? Ati mlifanyaje?
Aliachia mtu wake, msichana wake.
Mtu gani? Msichana wake? Msichana ako hai?
Msichana ako hai ndiye alikuwa anachukua vitu za huyu, maana aliona nyota yake na itang'aa, itashinda.
Eh. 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 Nyota gani mliona kwake? Ndio maana napenda kuambia watu, lindeni nyota zenu. Watu wanafikiria kama ni maneno ya tu yangu ninaongea. Nyota yake gani mliona kwake?
Nyota ya utajiri, nyota ya mahubiri,
Chukua huyo mtoto. Aha. Eh, mliona nyota ya mahubiri.
nyota ya kuinua familia yao.
Eh, sasa mkafanyaje ndio mfunge hii nyota?
Tulichukua, tulichukua tukaipeleka makaburini, tukaiongelesha, tukaita
Eh? Aha. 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 Mnashikaje nyota za watu?
nyoka, nyota ilikuja akiwa mchanga, tukanyoa nywele.
Eh. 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 Mkanyoa nywele. Akiwa huyu mchanga, akiwa miaka mingapi?
Alikuwa na mwezi, hata alikuwa hajamaliza mwezi.
Oho. Sasa mwili wake mmeweka nini hiyo ngozi? Mbona ngozi yake iko hivyo, mmeweka nini?
Ngozi yake, ngozi yake tulimweka kwa nyungu, tulimweka kwa nyungu vitu zake, tukaongelesha hiyo nyoka afanane
Mm. Eh. Eh? Mumeweka kwa nyungu. Mlichukua nini yake? Nini yake huyu mlichukua? Huyu mama.
na nguo yake
Eh? Nguo yake. Na nini ingine? Na nywele.
na nywele
Alafu?
na maongezi na jina lake, jina lake
Eh? Atina? Na jina lake. Na maji.
ni vingi vitu vingi.
Na maji mlichukua maji mkawapata wapi hii maji yenye mlichukua? Maana kuna maji mlichukua wapi?
Nilisikia ameosha, ameosha
Mnasikia ile mambo nilikuwa namwambia. Najua nikimwambia anaweza fikiria ni story zangu. Walichukua maji ndio maana anakuta kwamba anachikuna. Na watu wengi ni vile tu waamini. Alafu sasa mkafanyaje?
maji yenye nyoka ya kwanza kutoka kwa tumbo, maji yenye alitoka ya nyoka ya kwanza kutoka kwa tumbo, tukanunua, ikakuja ni kama
Eh? Eh? Eh. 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 Okay, ndoa yake mlifanyaje sasa?
tulikuja tukachanganya, tunataka kuona mtoto amezaliwa.
Eh. Eh.
Sasa tukawa tumeenda kwa waganga, tumejua huyu mtoto mwenye amezaliwa ana nyota kubwa ya kuinua boma.
Eh. Eh. Uh-huh.
Sasa
Ongea kwa sauti, si unaongeanga sana ukiroga zaidi.
mimi nimekufa,
Uh-huh. Oh, umekufa?
nimekufa mimi, sauti ingawa ilikuwa inapotea.
Eh. Oh, sasa sauti yako inapotea. Si umesema umeachia msichana wako?
Sasa tukachukua
Wako wangapi hao wenye umeachia uchawi? Ni uchawi ama ni uganga ama ni nini? Wewe unatumia ufalme gani?
ufalme wa giza, wa uchawi, uchawi
Ufalme gani wa giza? Ufalme wa giza ni mingi. Eh? Ufalme wa uchawi. Uko na nini na nini? Kile unachotumia kushika nyota za watu ni nini?
miungu, miungu,
Maji, eh? Miungu gani?
miungu za kuongea, miungu za kuongea.
Eh? Eh. Majini ama nini? Miungu gani inaongea mimi sijui, unajua mimi ni ufalme mwingine.
Ingekuwa Mluhya ningekuitia ungejua.
Sasa niambie nitajua tu.
Vikanda, vikanda,
Vikanga. Viganda. Oh, inaitwa viganda. Kwa Kiswahili sijui Kiluhya sasa nitajuaje?
miungu
Miungu. Oh, iko hai ama inakuanga imekufa?
ni watu waliokufa na wakarudi, na wakarudi.
Oh, ni watu waliokufa na wakarudi. Sasa ndio mnatumia viganda. Mmesema viganda.
Ndio
Ndio Waluhya. Aha, aha. Sasa huyu mama mmemfanyia nini na nini na nini?
Tumeharibu maisha yake, tumeharibu ndoa, tumechukua nyota, tumemzika, hakuna chochote,
Eh. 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 Sikia yale nilikuwa nasema.
hakuna chochote, tumemzika.
Aha. Aha.
Huyu ataishi kama mnyama.
Kama ataishi kama mnyama. Eh.
Yeye hata kwa nyumba yake anaishi kama mnyama.
Sasa kazi yake mumefanyaje?
Kazi tumeenda tu karibu,
Eh. Fungua hiyo kazi. Fungua hiyo kazi haraka. Harakisha. Fungua hiyo kazi. Unajua unaongea na nani? Eh?
ninafungua.
Unajua unaongea na nani? Eh?
Huyu
Huyo unaongea na yeye unamjua?
Huyu nimuona tu umeme, umeme, namuona kama umeme.
Umemwona lini? Eh? Umemwona kama umeme? Ah, anakuja kama umeme. Eh, umeimuona mahali kwingine?
Huyu
Eh. Haya, utamuona huyu ni moto, more fire. Mumezuilia watu waje wasikuja hapa. Eh?
Huko siko, huko siko, niko kwa huyu peke yake.
Eh? Uko kwa huyu peke yake? Na si uko na wakubwa wako wenye wanatawala hapa Mombasa? Eh? Eh? Eh.
Huko ni vya huko Western, sio kwa huko.
Oh, wewe yuko hapa. Okay. Aha. Sasa mkubwa wenu ni nani wa uchawi? Mkubwa wenu anaitwa nani? Umefungua hiyo kazi?
Nimefungua,
Umefungua pesa? Fungua pesa zake. Fungua pesa. Hawezi watu wangejua kile ambacho nimepepa tu. Wakubali tu niwahudumie, siwaitishi pesa. Haja yangu mimi ni watu wafunguliwe tu, wamuone Mungu. Mungu atanibariki tu na mbele. Fungua hiyo kazi.
nimefungua.
Fungua pesa. Fungua pesa. Fungua pesa zake. Pesa mlifanyaje?
Pesa tuliweka hapo kwa nyungu, tuliongea, tukaweka damu, tukaongea, tukalaani, nikasema damu
Eh. Eh? Mliweka damu. Mkaweka damu. Damu ya nini? Mliweka damu ya nini?
damu tulichinja, tulichinja sadaka
Eh? Mlichinja. Sadaka ya nini?
ya ng'ombe,
O sadaka ya ng'ombe. Aha.
tukaweka damu, tukalaani kwa msituni,
Eh. Eh. Mkarani kwa msituni, mkasemaje?
akuwe maskini mpaka aitike.
Akuwe maskini mpaka itike. Haya, fungua basi hiyo haraka, harakisha. Fungua hiyo pesa yake.
Nafungua, fungua.
Fungua pesa yake. Harakisha haraka. Na afya yake ufungue, ondoa magonjwa. Magonjwa gani ulimwekea?
Ugonjwa wa ngozi, na nilimwekea kansa ya ngozi.
Ugonjwa wa ngozi. Ulimwekea kansa ya ngozi? Na hospitali anaambiwaje?
Anaambiwa ana ugonjwa mwilini, ni kansa, ni kansa ya ngozi.
Ni kansa. Haya, ondoa hiyo kansa ya ngozi. Sikia watu wa Mungu vile watu wanateswa. Fungua basi. Ndio nilikuwa nasema mwenye atanikubali tu kama mchungaji, nitaingia kwake nimhudumie. Yule asiyekubali nitamwacha tu na shida zake tu. Ondoa hiyo kansa ya ngozi. Hata leo ndio nimesikia kuna ngozi, kuna kansa ya ngozi. Toa hiyo kansa ya ngozi. Toa yote.
Nimetoa, hakuna, nimetoa yote,
Nini umebakisha? Eh? Umetoa yote? Eh? Eh?
nimetoa yote,
Nini ingine umebakisha mama, kuja nikuombee kabla sijatoka kwa hii neema.
hakuna, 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 sijabakisha chochote, ni mimi peke yangu.
Eh? Ni nini umebakisha? Sasa mko wangapi? Leta mkono wako. Uko peke yako? Wewe uko huyo msichana wako umeniambia mchawi ako wapi? Nataka mshikane na yeye mkono.
Huyo
Eh, shikana na huyo.
huyo hata amejificha, simuoni, simuoni,
Anaitwa nani? Nitamuita hapa. Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo msichana? Si unamjua jina yake?
simuoni.
Anaitwa nani? Msichana anaitwa nani? Hujui mtoto wako?
Katiechi, anaitwa Katiechi.
Eh? Katiechi. Ah, Katiechi kuja hapa. Kuja hapa Katiechi. Kuja hapa. Kuja haraka. Umekuja? Umekuja Katiechi?
Ndio huyo.
Ah, mshike mkono. Mwambie kama mwambie hapo anaitwa na Yesu. Si umwambie anaitwa na Yesu. Umemshika?
Sitaki kutaja hiyo.
Eh? Hautaki kutacha hiyo? Kwani hiyo inafanyika nini kwenu?
Ni moto.
Ni moto. Basi shikana yeye mikono vizuri. Leta hiyo mashine yenu mnatumia. Hiyo mmesema mnaita aje hizo miungu yenu?
Nikana.
Vikanga. Haya, ita hizo vikanga. Baba, ninaachilia neema kwa huyu mama. Ametupa madhabahu mahali tunakutumikia mfalme. Naomba nguvu na neema zako Jehova Jireh kashuke kwa maisha yake Jehova Jireh, ukamfungue kutoka kila hali yote Bwana anayopitia katika jina la Yesu. Na kamata kila ufalme wote wa giza, kila utawala wote wa kuzimu, magonjwa yote yaliyoelekeshwa kinyume.
Kila roho yote ya kuchafuka nasema uondoke kwa maisha yake.
In Jesus' name.
Ondoka in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka mama, chukua huyu mtoto. Chukua huyu mtoto kamera. Nasikia tu leo nguvu za Bwana ziko. Muonyeshe vile anachukua. Chukua huyu mtoto, kuna nguvu za Bwana zinashukia huyu mama tu. Fungua, wewe umemaliza yako?
Nimefungua.
Fungua.
Nimemaliza.
Ni nini umebakisha? Leta hiyo umesema vinaitwa vi nini? Eh?
Nikanda.
Vikanga, ya ita leta hizo vikanga zenu.
Nimezileta ndio hizo hapo.
Leta zote.
Ndio hizo hapo kwa nyumba.
Umezileta?
Eh.
Haya, nakanyanga kwa moto wa Bwana Yesu. Hizo ninaua hizo majini, naua hizo majini, naua hizo majini zote, naua hizo majini zote. Huyo hajui kushika hiyo nini. Ya mama. Naua hizo majini zenu. Namaliza zote uchawi wenu namaliza. Shikaneni mikono sasa muende kuzimu. Baba, naachilia nguvu zako zianze kutembea kwa huyu mama. Vile huyu anakombolewa na yeye aanze kukombolewa.
Katika jina la Yesu.
Naachilia nguvu za Bwana zianze kushuka ndani yako zisio ya kawaida. Enda kuzimu. Kimbia kuzimu chukuru. Moja, mbili, kimbia haraka, kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia haraka. Kimbia. Ingia kabisa kabisa kabisa. Usionekane tena kwa huyu mama. Ingia kabisa. Moja, mbili, tatu. I said to you free. Amen. Simama.
Kutoka.
Ondoka kwa huyu mama. Anza kuondoka, ondoka kwa ndoa yake. Ondoka kwa ndoa. Ondoka, nimekukanyanga leo. Nimeukamata. Ondoka kwa hiyo ndoa. Ninakufukuza leo. Masaa haya anza kuhangaika. Ondoka kwa hiyo ndoa. Naachilia nguvu za Bwana. Naachilia nguvu za Bwana. Ondoka kwa hiyo ndoa yake, ama nikutume Makadara saa hii level 5. Nikutume saa hii. Toka kwa hiyo ndoa. Nasema uondoke. Ondoka. Anza kuondoa kila kitu uliyoweka kwa maisha yake. Ondoa kila vifungo. Ondoa kila vifungo. Ondoa. Ondoa haraka. Ondoa haraka. Ondoa. Ondoa kila vifungo. Mama kuja hapa. Kuja wewe. Huyu anafunguliwa tu. Unafunguliwa. Unaenda hospitali unaambiwa nini? Uko na kaza ya ngozi? Eh. Vichinjani nani? Vichinja ama nani? Hata hiyo jina hata sijui. Nyanya yako ako wapi? Nyanya yako alikufa?
Alikufa kabla hata
Kuna msichana anaitwa sijui ni Chinja, sijui anaitwa Gatichi. Eh, huyo ndiye ako na uganga, ako na majini. Anatumikia mnaita vikanga or viganda, hiyo ndio anatumia viganda.
Vitanda.
Hiyo ndio wanatumia. Na Mungu amekuponya leo, amekuweka huru siku ya leo. Sasa ni wewe usimame kwa Mungu. Kazi yako walichukua. Walichukua maji ya wakati ambapo unasaliwa, wakakufungia siku hiyo. Wakaenda wakachinja mnyama, wakaiweka, wakasema ya kwamba wanasunguka kwa msitu. Wakasunguka ile msitu, wakasema ya kwamba utasunguka, utasunguka, hautawahi funguliwa. Kama umeniamini kama nabii wa Bwana, funguliwa. Funguliwa mama. Umenipa mahali ninakutumikia Mungu. Leo ufunguliwe. Leo ufunguliwe. Ninarudisha kipawa chako cha maombi. Narudisha nguvu za Bwana zikaweze kuingia kwako. Kuanzia leo hiyo roho ya kuchafuka iondoke kwa maisha yako, iondoke kwa maisha yako. Funguliwa. Naachilia nguvu za Bwana zikuzunguke kila mahali. Moto wa Bwana ukuzunguke kila mahali. Hiyo roho ya kusunguka, roho ya kusunguka ikuachilie. Hautang'ang'ana, hautalia, hautahangaika. Baba, nafungua huyu mama, nafungua huyu mama. Ulisema popote tutaingia tukijenga madhabahu watu wakombolewe, watu wakombolewe. Huyu mama akakombolewe. Kwa vile amenikaribisha kwa maisha haya. Baba akakombolewe, narejesha maisha yake, ndoa yake iachiliwe, watoto wake waachiliwe, watoto waachiliwe waende shule, watoto waachiliwe waende shule. Chochote kilichofunga maisha yenu yakaachiliwe kuanzia siku ya leo. Moto wa Bwana ukashuke ukakufungue kuanzia siku ya leo. Mama, kansa ya ngozi kuanzia leo imepona. Na kupatia ngozi yangu ni mzuri, haina kasoro. Na kupatia hiyo ngozi. Hii ngozi yako itabadilika, hutaona hiyo vidondoa. Hiyo magonjwa yote hutayaona. Miguu yako umefunguliwa. Ukiniamini, ukisimama kwa hiyo madhabahu, you will not suffer anymore in your life. Mungu atakutenda mema. In Jesus name.
Amen.
Pokea ushindi wa Bwana.
Amen.
Funguliwa tu. Funguliwa tu. Leo ilikuwa tu Mungu ametaka tu nifungue. Siku hata nimepanga kufanya deliverance leo. Nilikuwa nimesema nitafanya Friday. Lakini Mungu kama ameshuka siyafanya kazi yake. Funguliwa tu mama. Uwekwe huru tu kuanzia siku ya leo. Hiyo roho ya kuchafuka, toa hiyo kitu uliyoweka kwa hii roho. Hiyo uliyoweka, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo.
Toa hiyo chochote uliweka kwa tumbo yake. Toa kila kitu uliweka kwa hiyo tumbo. Toa chochote uliweka kwa hii tumbo. Toa. Toa kila kitu uliweka kwa hiyo tumbo. Naweka moto. Moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo. Ukombozi usio wa kawaida. Hiyo tumbo, kila chochote ambacho uliwekewa kwa tumbo, uanze kutapika sasa. Uanze kutapika dakika hii. Chochote ulicholishwa uanze kutapika dakika hii. Ianze kuondoka katika maisha yako, ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka kwa hiyo tumbo. Naweka moto wa Bwana Yesu kwa hiyo tumbo, moto kwa Bwana Yesu, moto wa Bwana Yesu kwa hii tumbo, moto wa Bwana Yesu kwa hii tumbo. Funguliwa tu, funguliwa tu, funguliwa tu, funguliwa tu, funguliwa tu, funguliwa tu. 1, 2, 3. I set you free in Jesus' name.
Amen.
1,